Au kuwa imara tena. Kupona ni kurudi katika hali ya kawaida baada ya hali mbaya. Tunaposema mtu fulani amepona, maanake ni mtu ambaye alikuwa na hali fulani mbaya ambayo mwanzo alikuwa hana, ila amepona. Ndio unasema amepona kwa sababu gani? Amepona kwa sababu ametoka katika hali mbaya, amekuwa na afya tena au amekuwa mzima tena. Tunasema mtu fulani amepona. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inaposema katika Waebrania 2:3. Soma katika Waebrania 2 mstari ule wa 3. Waraka wa Waebrania 2 mstari ule wa 3 nitasoma. Biblia inasema sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia. Biblia inasema je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa kisha ukathibitika kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kujali wokovu. Wokovu ni kama chombo ambacho sisi tuliokoka tunaishi ndani ya hiko chombo. Leo hii mtu akinunua chombo, asipokijali kile chombo lazima kitaharibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukinunua chombo fulani, kwa mfano umenunua gari, usipolijali lile gari, maanake lile gari halitadumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukinunua kitu fulani, umenunua chombo chochote ambacho unakitumia, usipokijali kile chombo lazima kitapotea au kitaharibika baada ya muda fulani. Kwa sababu gani? Hujakijali kile kitu. Biblia inasema tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Maanake wokovu ni chombo ambacho sisi tuliokoka na tukijali. Tukijali, wazungu wanasema caring, unakijali muda wote unakijali. Lakini nyakati hizi za mwisho dunia imetutoka katika hali ya kimungu. Katika hali ya kimungu watu tunaishi kama vile watu wanavyoishi duniani. Hatujali wokovu, hatuishi maisha ya kujali ule wokovu ambao tumepewa. Tutapataje kupona sisi na familia zetu? Haleluya. Tutapataje kupona sisi na familia zetu? Watu wote kwa salama. Katika juzi Ijumaa kwenye mkesha, wakati tunaomba hapa, Mungu aliwafunulia watumishi wa Mungu mbalimbali hapa. Hata mzee wa kanisa hapa Mungu alimfunulia kwenye ibada ya Ijumaa mchana kwamba nyakati za mwisho uamsho. Ujue Mungu anaposema uamsho, anapofunulia watu kwa habari ya uamsho, manake Mungu ana jambo ambalo Mungu ameliona kwa watu sasa hivi ambalo halipo. Mungu anapomfunulia watu kwa habari ya kuomba habari ya uamsho ndani ya kanisa, manake watu kuna hali ambayo mbaya waliokuwa nayo ambayo mwanzo walikuwa hawana ile hali. Mungu anataka iamke ile hali ya mwanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu akiokoka kuna mambo huwa anayafanya yale ya mwanzo ambayo ni mambo ambayo yana nguvu ya kimungu ndani yake. Anasoma Biblia kila mara, anaomba kila mara, ni mtu kutafuta neno la Mungu kila wakati. Lakini mtu akiishi akiendelea katika maisha yale, anauzoelea wokovu, anaishi kana kwamba hajaokoka. Biblia inasema tutapataje kupona tusipojali wokovu? Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu uliokoka katika safari ya kwenda mbinguni, unapaswa ujali wokovu ili uweze kupona na familia yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nitembee, kuna sehemu tufike. Kwa wale wanaoandika, andika Matendo 2:1-4. Matendo 2, Matendo ya Mitume 2, kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka wa 4. Matendo ya Mitume 2 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Matendo 2:1-4.
Amina.
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Ukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Ukatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto, ziliwakalia kila mmoja wao. Sura 4. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Msingi wangu kwenye Matendo 2:4 pale, Biblia inasema wote wakajazwa Roho Mtakatifu wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Roho Mtakatifu aliposhuka siku ya Pentekoste aliamsha vitu ndani yao ambavyo mwanzo vilikuwa havipo. Bwana asifiwe sana. Uamsho wa kimungu unapoingia ndani ya kanisa, kuna vitu vinaamka ndani, watu wanapona kwa sehemu. Bwana asifiwe. Mtu anapokaa ndani yake anakuwa na uamsho wa kimungu, anatembea katika hali ya kumjua Mungu, uamsho ndani yake, nguvu ya Mtakatifu kushuka ndani yao, wale watu ndipo wakaenda kuhubiri Injili, wakaenda kufanya kazi ya Mungu. Uamsho ndani yao uliwainua kitu ambacho kilikuwa kipo ndani yao, walipona. Kwa sababu gani? Uamsho wa Mungu. Ndio maana tunaposema kwa habari ya uamsho ndani ya kanisa, ili kanisa liamke hizi nyakati za mwisho, lijali kwa habari ya wokovu, liutafute huu wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulimwengu umeendelea sana, teknolojia imeendelea sana. Dunia hii ya leo sasa hivi kuna mambo ambayo ukisema uende nayo kwa teknolojia, unatoka katika hali ya kimungu unaishi katika hali ya kibinadamu. Ndio maana tunashauriwa sana tusome neno la Mungu ili tuendelee kumjua huyu Mungu. Teknolojia kati inapita, ili isipite kapita na watu wa Mungu tukapotea katika hali ya dunia hii. Hapa nimeandika vitu ambavyo vinaweza kutufanya tupone. Vitu ambavyo vinaweza kufanya tupone. Tutapataje kupona tusipojali wokovu? Je, ni vitu gani ambavyo vinamfanya mtu? Je, ni vitu gani ambavyo vinamfanya mtu apone? Yes. Haleluya. Bwana asifiwe. Kitu cha kwanza nimeandika ni neno la Mungu. Neno la Mungu likiwa ndani ya mtu anaweza kuepuka dhambi. Dhambi ndio inamfanya mtu akosee Mungu, na ukimkosea Mungu maana uamsho ndani yako unaondoka. Roho Mtakatifu ndani yako anaondoka. Akiondoka Roho Mtakatifu ndani yako, unakuwa hujali masuala ya kimungu, unakuwa hujali ibada, unakuwa hujali maombi. Kwa hiyo neno la Mungu likiwa ndani yako, nguvu ya Mungu inaingia ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma neno la Mungu maana ndani yako kinaumbika kitu ndani yako. Unapoendelea kumtukuza huyu Mungu kwa neno lake, anaumbika ndani yako. Mungu anaingia ndani kupitia neno lako. Kwa hiyo unakuwa unajali masuala ya kimungu. Neno la Mungu linakuwa inakuongoza, unakuwa katika hali ya kumjua Mungu kila siku. Ndio maana watumishi wa Mungu waliokoka wamtafakari Mungu kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome kitabu kile cha Zaburi 119 kuanzia ule mstari wa 11 mpaka wa 16. Zaburi 119, Zaburi 119 11 mpaka 16.
Zaburi 119 mstari 11. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikatenda dhambi. Ee Bwana, umehimidiwa, unifundishe amri zako. Kwa midomo yangu nimezisimulia hukumu zako, hukumu zote za vinywa vya kinywa chako. Mstari wa 14. Nimeifurahia njia ya shuhuda zako, kana kwamba ni mali mengi. Nitayatafakari mausia yako, nami nitaziangalia njia zako. Nitajifurahisha sana kwa amri zako, sitasahau neno lako. Mstari wa 17. Umtendee mtumishi wako.
16 mwisho. Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zaburi 119 kuanzia ule mstari wa 11. Nitarudia kwa faida wengine ambao wana Biblia. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije kukutenda dhambi. E Bwana, umehimidiwa unifundishe amri zako. Kwa midomo yangu nimesimulia hukumu zote za kinywa chako. Nimeifurahia njia ya shuhuda zako, kana kwamba ni mali mengi. Nitatafakari mausia yako, nami nitaziangalia njia zako. Nitajifurahisha sana kwa amri zako, sitaisahau neno lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije kutenda dhambi. Kumbe mtu akiliweka neno la Mungu ndani, anakuwa hatendi dhambi tena, anakuwa aishi maisha ya dhambi. Sababu neno la Mungu inakuwa inamuonya, neno la Mungu inakuwa inamuongoza katika kutembea katika sheria za Mungu. Mwandishi wa Zaburi anasema hapa, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije kutenda dhambi. Kwa hiyo mtu uliokoka ukijenga neno la Mungu ndani yako kwa wingi sana, dhambi utaiona kama ni kitu cha kukiepuka sana, kwa sababu neno la Mungu itakuwa inakuongoza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu cha kwanza nimesema kwa wale ambao wanachelewa kujifunza kwa habari ya tunapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii. Kitu cha kwanza ambacho kinafanya mtu apone kwa habari ya kumjua Mungu Neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu likiwa ndani yetu tunaweza kuepuka dhambi. Neno la Mungu likiwa ndani yetu unaweza kuepuka dhambi na kuiepuka na kuikimbia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Dhambi inaondoa uamsho ndani. Dhambi inaondoa uamsho ndani, unazidi kupotea. Leo hii dhambi ikiingia ndani ya mtu, ule uamsho ndani yake unakuwa unapotea, unapungua kila siku. Ukitenda dhambi, dhambi inapoingia ndani ya mtu, uamsho unapotea. Ndio maana nyakati za mwisho watu wengi ambao wapotea katika hali ya dhambi wanakuwa hawajali kwa habari ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunavyoona watu wa nchi ambao wanaishi maisha ya dhambi, ambao hawajali masuala ya kimungu. Na wewe pia dhambi ikiingia ndani ya mtu anakuwa hajali tena masuala ya kimungu. Ibadani hajali. Bwana Yesu asifiwe sana. Jumapili yuko nyumbani amekaa tu, hana kazi yoyote, lakini haendi kanisani. Ajali habari ya wokovu. Kwa sababu gani? Neno la Mungu haliko ndani yake, dhambi imeingia ndani yake bila yeye kujua. Kwa hiyo mambo ya kimungu anakuwa anaweka pembeni. Siku ya maombi anakuta mtu amina hana sababu yote ya msingi kwenye ibada haji. Bwana Yesu asifiwe sana. Ashukuriwe Mungu, kanisa la Pentekoste sasa hivi tuna ibada, sasa hivi wana ibada nyingi sana. Kuna ibada Jumatano, kuna ibada ya Ijumaa, kuna ibada ya Jumapili. Mtu ukipata muda unaweza ukaja ukamtukuza Mungu, Mungu anaendelea kuimarika ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Upentekoste ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Upentekoste ni nini? Upentekoste ni Roho Mtakatifu ndani ya mtu. Tunaposema Upentekoste, wasomaji Biblia kwenye Matendo 2 pale. Roho Mtakatifu aliposhuka ile siku ya Pentekoste, ndio maana nasema sisi ni Wapentekoste, maana ni mtu ambaye ana Roho Mtakatifu ndani yake, anaishi na Roho Mtakatifu ndani, ndio tunasema huyo mtu ni Mpentekoste. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu anaweza kaa kanisani kumbe sio Mpentekoste. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ndiye anamfanya mtu kuonekana ni Mpentekoste au sio Mpentekoste. Ukiishi maisha ambayo yaongozwa na neno la Mungu, aongozwe na Roho Mtakatifu, maana unaishi katika hali ya kawaida ambayo sio asili ya Upentekoste. Wapentekoste wanaongozwa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Maana ya pili nimeandika, jambo la pili nimeandika maombi, vitu ambavyo vinaweza kufanya tupone. Maana ya pili kwa wanaandika, nimeandika maombi. Ukiwa unaomba, Mungu anakupa nguvu ya kuishi katika mapenzi yake. Mtu ambaye ndani yake ana maombi, ndani yake anaomba kila wakati, ana ibada ya maombi ndani yake. Sio mpaka mchungaji atangaze maombi, anakuwa na maombi binafsi ndani yake. Mungu anaumbika ndani yake, anakuwa katika hali ya kumjua huyu Mungu. Kwa hata ndani yake anakuwa amepona tayari, ameshaponywa katika hali ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi ndani ya mtu, yakiishi ndani ya mtu, anakuwa anatembea katika misingi ya kimungu. Tusome katika Matendo 2 mstari ule wa 4. Matendo ya Mitume 2:4. Matendo ya Mitume 2 ule mstari wa 4. Tasoma kwa ajili ya muda. Biblia inasema kwenye Matendo 2:4, wote wakajaza Roho Mtakatifu wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyoendelea kutamka. Wale wote wakajaza Roho Mtakatifu kwa sababu gani? Wakati wanaomba Roho Mtakatifu akakaa ndani yao, wakajaza Roho Mtakatifu wote. Kwa sababu gani? Kwa njia ya maombi Roho Mtakatifu anaingia ndani ya mtu. Kwa njia ya maombi Roho Mtakatifu anaingia ndani ya mtu. Yule mtu anakuwa anampendeza Mungu kwa sababu gani? Maombi yamemvuta Roho Mtakatifu aingie ndani yake. Atembea katika misingi ya kimungu. Kwa hiyo maombi ya mtumishi wa Mungu yote anayeomba kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya ufalme wa Mungu, maombi yako si bure. Roho Mtakatifu anaingia ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maana yake wale watu wasingeomba pale Roho Mtakatifu huenda asingeshuka. Maombi ya watu wa Pentekoste, siku ya Pentekoste, maombi yalivyoomba wanafunzi wa Yesu, Roho Mtakatifu aliposhuka ndani yao kupitia njia ya maombi peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 26:40 mpaka 41. Kitabu kile cha Mathayo 26, Mathayo 26:40 mpaka 41.
26 40.
Amen.
Akawajia wale wanafunzi, akakuta wamelala, akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema akawajia wale wanafunzi wake akawakuta wamelala, akawaambia Petro, je, hamkuweza kukesha nami hata saa moja? 41. Kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili udhaifu.
Yesu aliwaambia wanafunzi wake, kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Kupitia maombi majaribu unayashinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kupitia maombi watembea katika hali ya kushinda. Kwa sababu gani? Maombi yanakupa nguvu. Hata ukiangalia maisha ya Yesu alivyokuwa duniani, alikuwa ni mtu katika hali ya kuomba. Usiku anaomba, anapanda milimani anaomba, anaacha wanafunzi wake anajua anaomba. Wakati anarudi anakuta wanafunzi wake wamelala, akawaambia, amkukesha nami hata saa moja? Kesheni muombe. Maanake roho hii lazi, lakini mwili dhaifu. Huu mwili ukiwa na nguvu, maana ndani yako roho inakuwa imekufa. Maombi ndani ya mtu yanakuwa na vitu ambavyo vimekufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema katika Yohana 2:3, andiko letu la msingi, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapona kwa njia ya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa una hali ya kuomba kila siku, unakuwa mtu wa maombi, na tabia ya maombi inaumbika ndani yako, unapona kwa vitu vingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuna sehemu tufike. Namba 3 nimeandika kuhudhuria ibada. Kuhudhuria ibada. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndipo watu wengi tunapigwa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuhudhuria ibada. Jambo la tatu ambalo linatufanya tupone, kuhudhuria ibada. Nyakati za mwisho shetani ametupiga sana kwa habari ya kuhudhuria ibada. Anatuwekea mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Muda mwingine mpaka Mungu atamani hata atunyime kazi. Mtu kazi inafanya na kuwa busy sana, anamsahau Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuhudhuria ibada kunamfanya mtu anapona. Ibada ya Jumatano, ibada ya Ijumaa. Mtu ambaye amekaa nyumbani na yule uliokuwa ndani ya ibada hapa, sio watu wote tofauti. Wewe unaweza kupata kitu ambacho yule ambaye hayupo hapa ambaye hawezi kukipata. Kwa hiyo unapohudhuria ibada, Mungu anakuponya kupitia ile ibada. Neno la Mungu linalopita linakuponya wewe kupitia ile ibada ambayo umehudhuria. Ndio maana watumishi wa Mungu wengi wanaweka ibada nyingi hizi Jumatano, Ijumaa, ili viroho vyetu vipate kupona. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu mtiririko wa ibada ambao kwa wiki unasali mara tatu mara mbili ni mzuri sana. Unakuwa upo katika hali ya moyo wa ibada kila siku, unaendelea kuwa ndani yako unaumbika ibada ndani. Unapokusanyika na wenzako, Mungu anakuponya. Kuna kitu kingine ambacho wewe huna mwenzako anacho, Mungu anakuponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi wakati naokoka niliomba Mungu anipe marafiki ambao wanampenda Mungu. Kwa sababu mimi kipindi sijaokoka Mungu, yaani mimi Mungu anajua nilikuwa na marafiki wa ajabu sana. Mungu amenitoa mbali sana. Lakini sasa nikasema Mungu, mimi nimeokoka. Marafiki zangu mbona bado niko nao? Naomba nipe marafiki ambao watanifanya mimi niwe mtu wa ibada kila siku. Niwe mtu wa kumpenda Mungu na kuendelea kutumika. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ashukuriwe Mungu akaninunulia watu ambao hata kazini mwangu pale kuna watu wengine nilikuwa nakaa nao, kumbe nilikuwa sijui kama ameokoka. Wakati naendelea kusoma Biblia nikashangaa wanasogea. Kumbe naye mtumishi, kumbe naye fulani, mimi mtumishi bwana hivi na hivi na sawa. Wakawa wanasogea, Mungu anawaleta tu marafiki. Hapa kanisani ni kama Mungu na mimi nitafutie tena wengine wa kanisani ambao tunashirikiana kwa habari ya ibada mbalimbali, ibada za maombi, kufundishana, kuelekezana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akaninunulia watu marafiki mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Nashukuru Mungu, vijana wa kanisa hili ni vijana ambao tunampenda sana Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni shahidi, makanisa mengine vijana kama sisi wanachafua sana kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ukienda makanisa mengine wanakuwa free sana vijana, lakini hapa tunaonyana hata wenyewe kwa wenyewe. Unakuta kijana mmoja kijana mwenzie, usifanye hivyo ni dhambi. Katika hali ambayo tumelelewa ni yaani tumelelewa katika misingi mizuri sana. Yaani ukiona kijana ndani ya kanisa hili anatenda dhambi, ameamua mwenyewe tu kutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu ametuponya kwa habari hiyo. Namba 3 nimesema kuhudhuria ibada. Ibada inatupa sisi kuwa karibu na Mungu. Ibada inamfanya mtu anakuwa karibu na Mungu. Unapohudhuria ibada kama leo hii tumefika mahali hapa asubuhi, unakuwa karibu na Mungu. Ndani yako inaumbika ibada, Mungu anakuwa karibu na wewe. Kwa hiyo Mungu anakuwa anashughulika na mambo yako mengine. Mungu anakuponya, anaponya familia yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamama, kuna ibada za mama si Jumanne. Unahudhuria ibada za mama, huwezi kujua Mungu ananena na wewe kwa habari ya mama huko. Mungu anakuponya kupitia ibada zetu hizo za mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Vijana, ibada za vijana ziko mahali hapa, zinawaponya vijana. Ibada inamfanya mtu na Mungu anakuwa karibu na wewe, unakuwa katika misingi ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusingekuwa na ibada, huenda hata leo hii mwingine wameshaanguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nimeona kipindi hichi ambacho tumekaa siku 5 hizi, tumekaa ndani hizi ambazo tulikuwa kipindi cha 9 ya maandamano, tulisimamia mwenyewe, ibada ndani yako inakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hatukutani, hatuendi kwenye ibada, na wewe hauna ibada binafsi, unategemea ibada za kukutana na wenzio Jumapili. Kwa hiyo unakuwa unakufa kiroho, ibada ndani yako inakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapona kwa ajili ya kukutanika kwenye ibada. Tusome kitabu cha Warumi 12 mstari ule wa kwanza. Kuhudhuria ibada. Warumi 12 mstari ule wa kwanza.
12 mstari wa kwanza. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu na ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenye maana. Bwana Yesu asifiwe. Tunapotoa miili yetu kuja kwenye ibada, tunapotoa miili yetu kuja kwenye ibada, ndiyo ibada ambayo Mungu anaipenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulivyokuwa katika hatujaokoka, tulikuwa tunaabudu kwenye ibada nyingine, tulikuwa tunajitoa sana, lakini tumekuja katika hali ya kuokoka, katika hali ya kumjua huyu Mungu, tunamzoelea huyu Mungu kana kama Mungu ni mtu ambaye tumezoea, tunaishi katika maisha ambayo tunazoelea ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie sana. Mimi mwenyewe nina tabia fulani cha kuchelewa ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini leo nimewahi, Mungu amenisaidia, leo nimewahi, hata wiki hizi mbili na waiwai. Mama mchungaji waga ananiambiaga sana. Tukiwa tunaruhusu kupitia mambo kama haya, tutapataje kupona tusipojali wokovu? Tunajali mambo yetu sana, lakini wokovu hatujali. Hatujali masuala ya kimungu, hatujali masuala ya ibada, hatujali masuala ya ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema utafuteni kwanza ufalme na hayo mengine yote mtazidishiwa. Sisi tunaangalia mengine, tunasahau ufalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu hatuwezi kumuona, hatuwezi kupona kwa hali hiyo. Mungu anataka tutafute kwanza ufalme kwanza, mengine tuzidishiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba 4, utoaji wa sadaka. Utoaji wa sadaka unaweza kumfanya mtu apone. Utoaji wa sadaka, kupitia sadaka yako Mungu anakuponya. Kupitia sadaka yako Mungu anaponya familia yako. Kupitia sadaka yako Mungu anaponya kazi yako. Kupitia sadaka yako Mungu anaponya. Tutapataje kupona tusipojali wokovu? Kwa hiyo kupitia sadaka yako unaitoa kwa Mungu, kupitia sadaka yako unaitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, sadaka yako haiendi bure. Mungu anaponya, anaachilia uponyaji ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usiache kutoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Zaka, usiache kutoa zaka, usiache kutoa sadaka mbalimbali. Kupitia hiyo sadaka unayoitoa Mungu anaachilia uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia sadaka unayoitoa Mungu anaachilia kitu ndani yako ambacho wewe katika ulimwengu wa mwili unaweza usikione. Kuna siku mimi nikawa namuuliza Mungu, Mungu, kwa nini unibariki? Mimi natoa zaka, natoa sadaka, nimeachana na mambo ya dunia, nipo kwa nini unibariki? Kwa nini unifanyie hivi? Kwani mimi sio mtumishi wako? Mbona wengine unawabariki? Bwana Yesu asifiwe sana. Pengine kuna mwingine ambaye ashawahi kuuliza hili swali. Mimi niliuliza sana hili swali, kama Mungu, kwa nini mimi unibariki? Yaani hizi baraka za unibariki mimi siziliki nazo. Nataka unibariki niwe katika viwango vingine. Uniketishe na wakuu juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wakati naomba vile, hajapita wiki Mungu akanijibu kupitia Roho Mtakatifu, akaniambia, sawa, ndio unatoa zaka kwa njia ya mawazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu akaniambia hivi, sawa, unatoa zaka, lakini je, nikubariki fedha au nikulinde na ajali? Yaani ule mfano ulikuwa unasema, ulikuwa unamaanisha hivi, mimi kazi yangu ni udereva. Kwa hiyo kuna muda mwingine Mungu ananiponya huko barabarani na ajali, mimi nakuwa sijui. Kupitia ile sadaka yangu naitoa, Mungu ananiondolea magonjwa, ananiondolea mauti, ananiondolea ajali. Kwa hiyo vile vitu mimi sivioni kwa sababu vinatokea katika ulimwengu wa roho, mimi sivioni. Kwa hiyo naona kama mimi sadaka naitoa, natoa sadaka bure. Kumbe Mungu kuna sehemu nyingine ananiponya ambayo mimi katika ulimwengu huu wa mwili siwezi kuiona hiyo sehemu. Kwa hiyo muda mwingine tunapotoa sadaka, usiangalie matendo yanayoonekana katika hali hiyo ya macho tu. Kuna mengine ambayo Mungu anayatenda ambayo hatuyaoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo mengine ambayo Mungu anakutendea ambayo wewe katika ulimwengu wa mwili huwezi kuyaona. Usije ukamkosea huyu Mungu ukaanza kulaumu, ukaanza kunungunika, ukajenga manunguniko ambayo yanaleta laana kwenye maombi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nilikuwa namuuliza Mungu, Mungu, kwa nini tubariki? Kwa nini tuinui? Kwa nini hatui hivi? Kumbe kila kitu kina sababu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Huenda mtu ukabarikiwa katika ujana huu, Mungu ukapotea katika hali ya kimungu. Tunajua fedha ni jawabu la mambo yote, lakini fedha ni kitu ambacho kinaweza kumbadilisha mtu tabia yake dakika sifuri tu. Kama alikuwa tabia nzuri inabadilika kupitia hela. Ndio maana Yesu alitoa ule mfano, ni ngumu tajiri kuingia mbinguni. Kwa sababu gani? Yaani mtu akiwa na fedha, kuna vitu ambavyo kuna ushawishi vinakuja ndani yake ambavyo vinaweza kumtoa katika hali ya Mungu. Ndio maana muda mwingine Mungu Anaacha uwaso kwanza, uteseke kwanza ili ukomae katika hii imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi mwenyewe Mungu akinibariki kipindi kile naanza wokovu, ningeshangaa sasa tena kanisa hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijakomaa katika hali ya kiroho. Wewe labda ningekuwa sasa makanisa mengine huko, naona kanisa hili sio wazi yangu. Naona kanisa hili sio kanisa la kusali mtu mwenye hela kama mimi. Lakini Mungu ameendelea kuniimarisha katika hali ya kimungu. Hata kama baadaye Mungu akija kunibariki baraka nyingi sana, haziwezi kunitoa katika uwepo wa Mungu. Kwa sababu gani? Nimejengeka katika misingi ya kimungu. Hata katika Biblia wana wa Israeli, wakati Mungu anawapitisha katika zile shughuli mbalimbali, anawapitisha katika bahari, anawavusha. Ile ni katika hali ya kuwajenga wana wa Israeli wakae katika misingi ya kimungu, wamjue huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili anapoziendea zile baraka zao kule Misri, Mungu aendelee kuwa nao, asimwache huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Safari ya Wanaisraeli kwenda Kanaani, Mungu aliwapitisha katika hali ile ili kuwajenga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ukiangalia kule mbele ya wana wa Israeli, wakipata shida kidogo tu wanakumbuka Misri. Wakipata shida kidogo tu wanakumbuka Misri. Kwa sababu gani? Walikuwa bado hawajakuwa katika imani, katika hali ya kumjua huyu Mungu. Kwa pale Mungu angewapeleka kufika Kanaani kwa muda ule mfupi, huenda wangeacha katika hali ya kumjua Mungu, wangeendelea katika hali ile ile ya mwanzo, wakatengeneza sanamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa muda mwingine tusimlaumu Mungu, tusiweke manunguniko tu. Kupitia sadaka zetu Mungu anavijibu vitu vingine ambavyo hatuvioni kwa macho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitoa sadaka inachochea uamsho ndani yako. Hii sadaka unayoitoa inaamsha vitu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu ambavyo ndani yako vimekufa au vimepotea au shetani ameviiba. Kupitia sadaka yako Mungu anavirejesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kupitia sadaka Mungu anarejesha afya kwenye familia yako. Kupitia sadaka unayotoa Mungu anarejesha vitu vyote ambavyo vimeibiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ibada nyingi tunashauriwa tusindikize na sadaka. Kuna watu ambao hawamjui huyu Mungu, wanaenda kwenye miungu mingine, wanaenda kwa waganga wa kienyeji, wanatoa sadaka za kunona zilizopendeza, hata ile mizimu yao inafurahia. Lakini sisi ambao katika hali ya kimungu tunatoa sadaka ambayo haipendezi huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati mtu anakuwa ameokoka, anakuja kanisani, anatoa sadaka ambayo imechanika au sadaka ambayo imefungwa na sote. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hapo, yaani bora usitoe hiyo hela. Hapo unaingiza laana. Yaani sadaka, yaani wewe hela nzuri unazitumia kwenye mambo yako huko. Kwa Mungu unatoa sadaka hela ambayo imechanika, ambayo imepigwa na nani. Yaani maana mtu anayekubariki hizo hela nyingi unamtolea hela chafu, hela ambayo imechanika. Bwana asifiwe sana. Mungu atuponye katika hilo. Mimi mwenzako, mimi kuna hela ambazo nikifanya kazi zangu, kuna hela huwa nazitenga, zile hela mpya ndio natoa sadaka hapa kanisani. Yaani hela ambayo safi, ambayo yani inang'aa. Ni thamani ya huyu Mungu unayemtolea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kupitia sadaka Mungu anaachilia furaha ndani yako. Kwa hiyo usitoe sadaka ambayo hela ambayo imechoka choka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna siku moja ndugu yangu Jimmy alinishauri kwa habari ya sadaka. Bwana asifiwe sana. Mimi niseme tu kweli, mimi mwenyewe binafsi, mimi kwa habari ya sadaka nilikuwa nimefungwa sana. Yaani mimi nilikuwa nimeokoka sawa, lakini kumtolea Mungu ni vigumu, ni ngumu sana. Lakini Mungu akaninulia marafiki. Wakati nipo na rafiki zangu tunajadiliana na Gideon na Jimmy. Jimmy akasema, jamani ndugu zangu, Jimmy mtoto amebarikiwa katika hali ya utoaji sana. Yule jamaa ana misuli ya utoaji sana, tuseme sisi semaje. Yaani yule ukikaa naye, yeye anafikiria katika hali ya kutoa tu. Yaani afikiri kupokea, yeye anatoa tu. Ndio maana Mungu amembariki sana Jimmy. Sasa wakati niko naye akanishauri kitu, akaniambia ndugu yangu, ukitoa kwa Mungu, Mungu hakuachi. Yaani Jimmy anaweza kana shilingi 10,000 akaitoa yote akakosa kitu. Ile hali nikiwa niko naye natembea katika hali ya urafiki, ikawa mimi inanijenga ndani yangu, inanijenga ndani yangu. Ndio maana nashauri vijana wenzangu, tafute marafiki ambao wapo katika misingi ya kimungu. Kuna vitu atakuwa kubadilisha. Hasa wakati niko naye nikanijenga jenga kanibadilisha, nikashangaa mimi naanza kuingia katika hali ya utoaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kidogo kidogo na mimi nabadilika, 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 nabadilika. Katika hali ya utoaji nilimuona sana Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika hali ya utoaji Mungu anaonekana sana. Kwa hiyo kupitia sadaka yako usione sadaka inaenda bure. Unapotoa zaka mahali hapa, unapotoa sadaka Mungu anaachilia faida ndani yako. Yaani Mungu anaachia faida ndani yako unapotoa sadaka, unapotoa zaka. Mungu hakuachi hivi hivi. Kuna vitu ambavyo Mungu anaviponya katika ulimwengu wa roho, wewe huwezi kuviona. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa wale ambao wamechelewa, somo langu liko nasema kwa maana tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Waebrania 2:3 ndio msingi wa somo letu. Tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Kwa hiyo wapendwa, tujali wokovu, tujali kwa habari ya Mungu, tujali kwa mambo ya Mungu. Ukijali mambo ya Mungu, ukijisumbukia na mambo ya Mungu, Mungu anasumbuka na mambo yako. Mungu hatakuacha. Mungu hataacha familia yako. Mungu hataacha kazi yako. Mungu hataacha biashara yako. Mungu hatamwacha mume wako. Mungu hatamwacha mke wako. Mungu hataacha uzao wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tujali kwa habari ya mambo ya Mungu. Upentekoste ni kujali mambo ya Mungu, sio kujali mambo yetu tu. Tumtumikie huyu Mungu, tumjali huyu Mungu, Mungu atatuinua. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi somo langu litakuwa limeishia hapo.